Ulikuwa hujielewi. Alikuwa ongee, ulikuwa ukimsemesha ndiye anafanya hivi. Shetani mbaya sana. Fanya mtu anakuwa bubu, fanya mtu anakuwa taira. Hivi mlimleta watu wangapi jana?
Watu sita.
Watu sita. Alikuta ndo naingia maandalio hapa. Watu sita. Kwa nini mlileta watu sita?
Alikuwa anakimbia. Alikuwa anakimbia.
Alikuwa anakimbia.
Ndio.
Piteni madhabahu. Pokea risiti yenu kwamba mtaonewa tena. Yesu ananiambia yatosha. Umeelewa? Kuna hali unayopitia ya siri sana. Hali unayopitia ya siri sana. Na umeongea na Mungu au umezungumza na Mungu aweze kukuvusha katika hilo tatizo. Limekuwa la muda mrefu sasa. Siwezi kulitamka hapa. Ni tatizo la siri. Yesu anataka kujifunua kwako sasa hivi, na utakapoondoka hapa utamuona katika maisha yako akijidhihirisha. Lakini namba mbili, mfumo ninaokuona nao sio mfumo ambao ungetakiwa kuwa nao. Unaelewa? Ni kana kwamba umewekwa kama kimvuli, lakini original ya kwako haipo. Original ya kwako haipo. Ni kwamba ninaona mtu ambaye ni mfano wa mwanadamu ameshikilia hicho kitu cha kwako, anakirejesha kwenye mikono yako, urudi kwenye asili yako. Hautaishi tena maisha ambayo ulikuwa unaishi yasiyo na mwelekeo. Umefunguliwa. Sogea hapa.
Natokea Viganini.
Nikupe siri.
Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara, sivyo?
Ndio.
Kuna kitu wamezika katikati ya eneo ambalo unafanyia biashara yako, kwenye duka lako. Wamezika kwenye mlango wa kuingia.
Ndio.
Na wamezika siku ya Jumatano ya mwezi wa kwanza.
Ndio.
Siku ya Jumatano ya mwezi wa kwanza. Na kuanzia hapo umeanza kufanya biashara lakini huoni matokeo.
Ndio.
Umeanza kufanya biashara lakini huoni kile unachokifanyia kazi. Kwa sababu kuna kitu wamekizika, kitu chembamba kama sindano kimezikwa, ambacho kitasababisha wale wateja wanaoingia katika biashara yako wageuke, wasiingie tena hapo. Wakitoka wametoka, waondoke. Kiko kwenye kisingiti cha mlango ambako unafanyia biashara ya kwako. Unafanya biashara gani?
Biashara ya duka.
Chukua vifaa vya kiroho, umeelewa? Kanyunyize penye ambao ndiko unakohudumia watu, ndiko kitu hicho kilipo. Na uwe makini sana, uwe makini siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, kitatoka ardhini. Naishi King'ori. Unafikiri utaendelea kuchekwa tena? Utaendelea kuchekwa tena? Yatosha. Kuna mtu amekuonea takriban miaka 20.
Sawa kabisa mtumishi.
Miaka 20.
20.
Na unamfahamu?
Ndio. Nimshuhudie kidogo nini mchungaji?
Nipasue nisipasue? Hey, sema